Aha, hizo ilikuwa hujaniambia. Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.
Sawa, mtazamaji wa PTV Tanzania, unaweza kuendelea kutoa maoni yako hapo chini. Ni kwamba nipo na mwanadada mrembo kweli kweli, kama mnavyomuona ana smile kwa mbali nini. Ni mwanadada ambaye ametoka Dubai kuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kumtafuta mwanamuziki Harmonize Konde Boy Jeshi, waingie kwenye mahusiano rasmi kabisa, kwa sababu ni mwanadada ambaye anasema ana vigezo vingi, vigezo vyote vya kuingia ama kummiliki Harmonize na ubonge wake. Dada, mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Habari za maisha?
Nzuri.
Sasa bwana, watazamaji wakufahamu majina yako.
Naitwa Nadia, nimetokea Dubai, lakini pia huku nina ndugu ya kwa sababu ni Mtanzania. Sema kuna maisha ambayo naishi pia kule Dubai na pia huku Tanzania pia nipo.
Sawa sawa.
Ya.
Karibu sana Dar es Salaam.
Asante.
Umetoka Dubai hadi Dar es Salaam. Lengo kubwa ni kumtafuta mwanamuziki Harmonize. Umesema kwamba unampenda. Hebu tupe sababu ambazo zinakufanya wewe mrembo Nadia mpaka unampenda Harmonize.
Ni mwanaume mmoja ambaye anavutia, pia mpambanaji. Nimependa pia stori zake kutokana na historia yake ambayo ilitokea nyuma na mpaka kufikia hapa. Ni mwanaume ambaye fighter. Kwa hiyo nimevutiwa na kile anachokifanya kwa sababu naona ni mwanaume ambaye mbunifu, alafu anajua nini anafanya.
Na mpaka sasa tangia siku ya kwanza ulivyoanza kumpenda Harmonize hadi sasa labda ni takriban muda gani?
Ni muda mrefu, ni muda mrefu kwa sababu katoka WCB ni 2000 na ngapi? I think kama 2019 hivi. Yes. Kwa hiyo tangu pale alivyotoka pale akaanzisha lebo yake, akaanza kufight kutafuta vitu vyake, pale ndo nimeanza kuvutiwa na yeye. Yeah.
Mtu gani wa kwanza ulimwambia baada ya kumpenda Harmonize?
Marafiki zangu. Yeah. Yeah, kipindi nipo Dubai kule, kupa nafuatilia show zake, jinsi anavyofanya, yani kila kitu kupa nafuatilia, muda wote nilikuwa nafuatilia. Kwa pale ndo nilipoanza kuvutiwa na yeye. Yeah.
Ulishawahi labda kumtafuta Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, labda kumDM hivi, kumtumia message kwamba mwanamuziki Harmonize, mimi naitwa Nadia, niko Dubai, nimetokea kukupenda wewe Harmonize. Hujawahi kumDM labda Harmonize Instagram?
Nishai kumDM, lakini najua wasanii hawa wakubwa unaweza ukamDM lakini asijibu kwa sababu kutokana na SMS nyingi, na mimi ameniona ni bado ni mtu ambaye bado sijafahamika. Kwa hiyo sidhani kama angeweza kunijibu kwa wakati huu ambao nilomDM. Yeah.
Sawa sawa. Kuna wadada wengi ambao wanasema kwamba wanampenda Harmonize. Wengine wanasema kwamba labda dada kama wewe unampenda Harmonize, kwa nini labda usingetafuta mwanamuziki mwingine na asiwe Harmonize?
Harmonize amenivutia kwa vitu vingi. Unajua kumpenda mtu kwa sababu nimeona kina Diamond, wapo kina Diamond, wapo watu wengi. Lakini mimi nimevutiwa tu na yeye the way kwa sababu ni mtafutaji, alafu katoka katika maisha magumu mpaka kufikia pale. Kuna wasanii wengine ambao wametokea tu hivi, sio maisha magumu kama aliyotokea Konde. Kwa sababu Konde ameanzia maisha ya chini, yani chini kuanzia zero mpaka kufika sasa hivi. Kwa ni mwanaume mmoja ambaye mbunifu afu mwenye akili ya maisha. Kwa hiyo kitu ndo ambacho kilichonivutia mimi. Yeah.
Hongera sana kwa kuwa miongoni mwa wadada ama warembo ambao wanatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize, kijana kutoka Tandahimba Chitoholi.
Asante. Yeah.
Dada zako wanasemaje ama ndugu zako wanasemaje, kwa sababu umetoka Dubai moja kwa moja Dar es Salaam kumtafuta Harmonize? Ndugu zako wanasemaje?
Kuhusu ndugu zangu, yani hiki kitu hajapendezewa nacho, lakini siku zote mapenzi hayachaguliwi mtu. Unapompenda mtu inabidi utoe hisia zako, kwa sababu nimekaa nimevumilia, nikasema kwa nini nivumilie nipate shida na Konde na Harmonize yupo Tanzania, na ninaweza nikaenda katika media tofauti tofauti pia wakanifikishia ujumbe wangu na nikaweza kukutana naye. Kwa hiyo mimi sijajali kwamba ndugu zangu hawajapendezewa na hiki kitu ambacho nilichokifanya, kwa sababu naona mimi nimekuwa na najua nafanya kitu gani. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nakiona kwangu ni sahihi. Yeah, ingawa wao bado hawajapendezewa na hiko kitu. Yeah.
Mama yako mzazi, mama mzazi anasemaje?
Hajapendezewa na hiki kitu. Yeah, hajapendezewa na hiki kitu. Yeah.
Kaka zako nao?
Wote hawajapendezewa na hiki kitu.
Sasa ndugu zako wanapinga sana wewe kumpenda Harmonize. Na wewe umejitolea kabisa, moyo wako uko razi kabisa, uko tayari kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Ndugu zako wanapokuwa wanapinga wewe kuingia kwenye mahusiano na Harmonize na wewe umeng'ang'ania kwa Harmonize, sasa huoni kwamba unapishana na wazazi?
Yaani kweli, lakini mimi nimefikia hatua ambayo nimekuwa, Unajua sawa, siwapingi wazazi wangu kwa sababu wale ni wazazi wangu na wameleta duniani na waheshimu sana na familia yangu naipenda sana, lakini kwenye maamuzi mengine ambayo mimi naona ni maamuzi yangu binafsi hawezi kunikatalia kinamna hiyo, kwa sababu nimefikia wakati ambao nimekuwa na nahitaji kuwa na mtu na nimetokea kumpenda Harmonize. Kwa hiyo inanibidi nifanye hivi kwa sababu sina nafasi, sina sehemu nyingine ambayo ya kukutana naye zaidi ya kwenye hizi media. Mnaweza mkanisaidia pia ujumbe ukafikia na akaniona akajua nini ninachotaka. Yeah.
Ukiangalia mwanamuziki Harmonize alikuwepo chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, na mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee kutoka Tanzania ambaye anaachacha wadada wengi sana. Yaani Diamond Platnumz anaweza kaingia kwenye mahusiano na mwanadada huyu, lakini baadaye mwanamuziki Diamond Platnumz anawabwaga wadada wengi sana mpaka leo hii wanajuta kwa nini waliingia kwenye mahusiano na Harmonize. Sasa Harmonize aliondoka mikononi mwa Diamond Platnumz na Harmonize amechukua vile vitabia vya Diamond Platnumz kuacha wanawake. Je, hii tabia hii wewe huoni kwamba kidogo kama
Yeah, ni tabia ambayo haivutii, lakini kila mtu na bahati yake mimi ninavyojua. Kwa sababu hata kama ndio wengine aliwaacha, siwezi kujua akiwepo na mimi akatulia na the way labda tabia zangu akazipenda, kwa sababu kila msichana ana tabia zake. Kwa hiyo anaweza akavutiwa na tabia zangu akanipenda na tukaishi na tukafikia hadi ndoa.
kwa hiyo hizi tabia za Harmonize kuachaacha wanawake, wewe unaona tu ni tabia nzuri tu?
Sio tabia nzuri, lakini usikute labda kaona kuna kasoro kwa hao wanawake au kuna mapishano ambao wamepishana mpaka kufikia hapo. Kwa sababu mpaka mnafikia hatua ya kuachana ina maana kwamba kuna ugomvi au kuna mtafaruku ambao unafikia mpaka muachane. Kwa hiyo ndio ipo hivyo.
Harmonize alikuwepo kwenye mahusiano na mwanadada mzungu yule Sara. Harmonize akamwacha mzungu wa watu, na sasa hivi mzungu wa watu yuko huko analia tu peke yake. Harmonize akaja kuingia kwenye mahusiano na Kajala, na baadaye si akaingia kwenye mahusiano na mwanadada fulani hivi. Sasa tena sasa hivi tunaona Harmonize yuko na mzungu mwingine, na wewe ni moja ya warembo ambao wamejitokeza kwamba wanahitaji kuingia kwenye mahusiano na Harmonize. Sasa pale kuna mzungu, sasa wewe itakuwaje hii?
Ya, najua yupo na Brian, lakini kama nilivyokuambia kila mtu na nafasi yake na kila mtu na bahati yake. Anaweza akawepo yupo na yule, na pia kama atakubali kuwa na mimi pia anaweza akakuta tabia tofauti ambazo nilizokuwa nazo mimi na akavutiwa nazo na akakaa na mimi kwa muda mrefu.
Ulivyokaa na kujitafakari, una tabia zile ambazo Harmonize anazihitaji kwa wanawake
Yani nazo.
kama zipi?
Mimi ni mtu mmoja kwanza, sijisifii by nature, lakini ni msichana ambaye nimetulia. Pia nina maadili ambayo mazuri ambayo nililelewa na wazazi wangu. Pia nina hofu ya Mungu. Yaani siongee hivi kwenye media kwamba Harmonize anione kwamba ni msichana namna gani, lakini by nature watu ambao wananifahamu ni wananijua tabia yangu ipo vipi. Ni msichana mmoja ambaye ni mtulivu na pia na imani na pia najua nini ambacho ninachokifanya. Yaani sio yule mdada ambaye sawa najua mambo ya mjini, najua kila kitu cha mjini, lakini sifuatishi hivyo vitu ambavyo wanavyofanya dada wenzangu. Niko makini na ninachokifanya. Yeah.
Wewe ni mwanadada ambaye yani wenye mambo yale ya kawaida tu.
Ya, nipo kawaida. Yaani unaweza kuniona leo nimevaa mavazi haya na ukanikuta siku nimevaa hijabu, nimevaa nikabu. Yaani pote nipo. Na sio kama nafanya vile kwamba na act kwamba ni mazingira ambaye nimelelewa na wazazi wangu ni hivyo. Sema hizi kwa sababu ni wasichana na lazima sometimes ni ubadilike, basi sometimes ndo navaa mavazi kama haya. Lakini asili yetu, tabia ambayo nilolelewa na wazazi wangu ni kuvaa mavazi mazuri yenye heshima na adabu, kwa sababu mimi ni Muslim. Yeah.
Kwa mfano labda uko tayari kubadilisha vitu ambavyo Harmonize labda anavikosea?
Yeah, niko tayari, nitambadilisha. Kama atanisikiliza, nitambadilisha. Yeah, na atabadilika na imani. Kwa sababu mimi na imani kwamba mtoto wa kike ukisimama kwenye nafasi yako, mwanaume yani kama ni mtoto. Kwa hiyo wewe mtoto wa kike inabidi uwe makini na uwe na akili ya ubunifu kumbadilisha yule mwanaume mpaka akakaa nafasi ambayo wewe unahitaji kwamba awe hivyo. Kwa mimi na imani nitambadilisha kama na tabia ambazo hazipendezi. Yeah.
Utamnyoosha Harmonize,
Yeah, nitamweka sawa. Yeah.
utamsomea mpaka dua.
Yeah, nitamsomea kabisa yani. Yani na atabadilika. Yes, kwa sababu unajua mtu ukishampenda na ukishamweka moyoni, yani unafikia muda wote. Yeah.
Kwa unamuona kabisa Harmonize anakujia ndotoni.
Sio najia ndotoni, lakini namwaza, namfikiria kwa sababu ni mtu ambaye mmoja nimemweka kichwani na namfikiria kutoka yeah.
Kwa hiyo kuna muda usiku na unashtuka, konde.
Unaota kabisa. Kuna zile ndoto za usiku zile unaota kabisa kama Harmonize kashaingia ndani.
Amna.
Unashtuka mpaka majirani zako wanasema, "He, vipi unaota?"
Amna, sio hivyo, lakini namfikiria, kumfikiria namfikiria. Yeah, na sio kiki kama watu wanavyosema kwamba udada atafuta kiki, sijui vipi. Na akili zangu timamu na niko makini. Hiki ninachokiongea kwamba namaanisha kwamba kweli namuhitaji na sio kiki na sihitaji kiki. Yeah.
Wale ambao wanasema kwamba unatafuta kiki, labda una majibu gani ambayo unaweza kuwapa?
Watanzania ndio jinsi tulivyo. Yaani sishangai kwa sababu hata wasanii wakubwa wanasemwa vibaya, wanatukanwa na yanapita na maisha yanaendelea. Kwa mimi na imani haya yote matusi kila kitu yatapita na watazoea. Kwa mimi sishangai, Watanzania ndio tupo hivyo. Yeah.
Mwanamuziki Diamond Platnumz Simba hana vigezo vya kuingia kwenye mahusiano na wewe? Watanzania wako pale wanakuona na wanakusikia.
Anaweza kuwa na vigezo lakini ni yupo tofauti na Konde.
Yuko tofauti.
Yeah, yuko tofauti na Konde. Yeah.
Kwa hiyo kabisa yani hafai kuwa na wewe.
Yaani kuwa naye mimi ndio maana sijamfikiria yeye, nimemfikiria Harmonize. Yaani ina maana kwamba kuna utofauti yeye baina yeye na Harmonize. Yeah.
Sasa wapo watu ambao wanamsema vibaya kwenye mitandao Harmonize kwamba ni mwanamuziki pekee ambaye anavimba. Inakuwaje hii na wewe ni mmoja wa warembo ambao wanampenda Harmonize? Ni kweli kwamba Harmonize anavimba mitandaoni na kazi zake za muziki kama inavyosemekana?
Binadamu ndio tupo hivyo. Unajua mtu ukishatoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, lazima watu watakuona umebadilika. Hata we mwenyewe au mimi nikifika nafasi kutoka nafasi kuingia nafasi nyingine, lazima watu watasema kwamba Nadia amebadilika na Linga yupo hivi. Kwa hiyo Watanzania ndio tupo hivyo au binadamu ndio tupo hivyo. Na uwezi mwanzo ulivyokuwepo mwanzo ndio ukawepo tena jinsi unavyoendelea, lazima utabadilika. Kwa hiyo hayo ni watu wanasema tu, na kutokana na mabadiliko lazima naye abadilike kutokana na hayo mabadiliko aliyoyapata. Kwa sababu sio Harmonize wa mwanzo ambaye alipitia maisha magumu, yeah. Kwa hiyo lazima atabadilika. Yeah.
Unamuona wapi Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Namuona mbali sana, ni mwanaume mmoja mtafutaji sana na ana akili ya kuona mbali. Yaani namuona ni mwanaume mmoja ambaye ni fighter sana na yuko makini katika kazi zake. Na ajali maneno ya watu wanasema nini, wanaongea nini. Yeye anachoangalia kwamba yeye anataka kitu gani na anataka kufanya nini katika jamii. Yeah.
Ikitokea yani inaweza ikawa bahati nzuri au bahati mbaya, Harmonize akasema kwamba mwanadada, wewe huna vigezo vya kuwa na mimi. Je, uko tayari kuyapokea majibu hayo?
Niko tayari lakini nitaumia. Yeah, nitaumia sana. Yeah, kwa sababu unapomkubali mtu na unapompenda mtu afu akakurudishia jibu ambalo litakuumiza, litakuumiza moyo, lazima utaumia. Kwa hiyo mimi nitaumia sana.
Utakunywa hadi sumu, utajinyonga.
Yaani sumu sio kunywa, lakini nitakuwa na mawazo sana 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 na nitachukia sana. Yeah, kwa sababu niko yani mpaka naongea hivi na akili zangu timamu na namaanisha sihitaji kiki. Yeah.
Bwana, bila shaka tumemaliza. Mtazamaji umeelewa na kusikia kile kitu ambacho mwanadada amezungumza hapa kwenye microphone za PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, au sio? Comment yako ni muhimu sana hapo chini. Nadhani tumemaliza, ama chochote kile.
Yeah, wanaweza kani follow Instagram, natumia official baby Nadia. Pia nimevalishwa na Easy Martin Cheta kuanzia juu mpaka chini. Yeah. Nawapenda sana na sipo kwa ajili ya kiki. Yeah, na ninaona komenti zao
Umejipanga kuchezea kifua cha Konde Boy.
sana. Yeah.
Bwana.
Yeah.
Aha, hizo ilikuwa hujaniambia. Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe. Ready?